Sisi kama County Assembly, kazi yetu sisi tumeifanya ikaisha. Kama ni bajeti ya kusimamia maneno ya health, pesa tumeweka ya kutosha, kwa sababu kwa bajeti yetu ya county tunapewa shilingi bilioni 4 na 4.4 billion. The Department of Health tunaipatia 51% of that amount, which amounts to about 2.2 billion. Hiyo pesa yote ukiangalia, kama ni the CEC health akisema ya kwamba ana pesa ya kutosha, ni kumaanisha kwamba anataka pesa yote ya county ingie katika department moja. Na sisi kama bunge, hayo maneno yote ya health, sisi pesa tumeweka ya kutosha. Kama ni ya kulipa mishahara ya wafanyikazi, pesa tumeangalia. Kama ni pesa ya kununua ndawa, yote tumeweka pale. Kama ni pesa ya kulipa hata machineries, the non-farms and drugs, yote tumeweka pale. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ile uongozi mbaya iko katika department yetu ya hospitali ndio inafaa kuangaliwa, kwa sababu pesa tukiweka pale nyingine ni kama inaingia kwa mifuko ya watu, na ndio tunasema sasa siku ya leo ile maneno the waziri wa health, Bwana Deputy Governor David Kariuki aliyeyasema, mimi nikiangalia na kuyapiga darubini naona maneno 70% is not true, because we really need to tell our people the truth that why are our health services dwindling, kwa sababu kama sasa hakuna vile utatuchukulia chief officer alafu unampatia kazi ya waziri. Sheria inasema ya kwamba on acting capacity mtu anafaa kuwa qualified for that particular position. In our case here, someone is qualified for the CEC member once he is approved by the county assembly. Sasa hao watu tumesikia chief officer health, chief officer administration Mr. Mukundi amewekwa kuwa acting CEC health.
Kuna barua
Hakuna barua huko. Mukundi haja qualify kuwa waziri wa matibabu. Kwa hivyo kama ni chief officer, tumesikia kwamba the CEC member of finance Dr. Jage pia ametoka katika kaunti yetu ya Embu, ametafuta kazi mahali pengine. Then nayo Governor Wambora tena anachukua chief officer infrastructure, chief officer health, anamuweka kuwa waziri wa fedha. Hiyo ni kumaanisha kwamba wale watu hawana ile qualifications zinahitajika ndio waweze kusimamia zile docket. Actually, I am very much worried. We are about to start our supplementary budget. Sahii tukienda tufanye budget yetu na the acting CEC finance, who is a chief officer and not approved by the county assembly as a CEC, we are likely to get ourselves in a quagmire ya budget. Kwa hivyo tunaweza ipitisha iende ikuwe questioned by the control of budget, ile pesa tena tuingize mwananchi kwa mashida zingine, pesa haitoki, wanataka services. So I may call upon our His Excellency the Governor, kindly collect the mess. Just give the acting capacity to the relevant people. The people who are vetted by this county assembly wakapitishwa kama mawaziri. Tuko na mawaziri wengi wanaweza simamia kama on an acting capacity, tukingojea vetting and approval of those chief officers that you may think they can run as CEC members.
ndio communicate to the county assembly.
And communicate to the county assembly ndio tuweze kuwa na ile mpangilio unaofaa katika hii kaunti yetu ya Embu.
Nasema kwa sababu sasa already hii serikali ni kutoka inatoka. Na kuna sheria hapa hatujui kama inatakiwa irekebishwe ama namna gani. Kwa sababu hapa ukiandika hapa unaweza kuwa CEC ama chief officer, na kule ulikuwa umeandikwa bado hujawahi kuacha kazi, uliandika tu barua umeenda leave. Kwa hivyo baada ya miaka 5 ama 10 sasa leave yako imeisha. Ukiwa already uko na pesa ingine ni kuiba, umeiba. Sasa unarudi pahali ulikuwa unafanya kazi, already ukiwa na pesa ingine ya kuiba. Ndivyo tunasema sasa ni vizuri EACC itaangalia, iangalie ione wewe kama ulikuwa chief officer unatakiwa uwe na mangorofa wewe kweli? Hii pesa umetoa wapi? Unatakiwa uwe na mashamba kiasi hii kweli? Kama unaonekana na you cannot be able to substantiate, huwezi eleza, hii yote inauzwa, inarudishwa kwa serikali ya county. Sana. Mimi nafikiria, being very honest, Deputy Governor rafiki yetu sana, lakini wakati aliappointiwa kuwa CEC wa health, My dear friend, nimwambie you are finished. Hata your future is collapsing politically. Ni tofauti na docket zingine, kwa sababu ukienda kwa barabara unaweza wekewa pesa na gavana uende upitishe kwa mbunge, alafu barabara inaenda kutengenezwa. Wacha tuende kwa health. Health utatengeneza nyumba, ukijenga nyumba, ukifika mahali ya kuajiri ndio tuwe na nurses, sio kazi yako, ni kazi ya gavana. Ukitaka hii dispensary umejenga iwe na ndawa, sio kazi ya MCA, hiyo ni governor. How do you move? Umejenga nyumba lakini hii nyumba ikusaidii. Hiyo ndio ile shida kubwa tuko nao tukienda pande ya health. Pande ya health kama mwenzangu amesema, even if we disregard County Government Act. County Government Act inasema hivi, inasema wewe CEC unapewa docket fulani, uwe na experience ya 5 years kwa hiyo docket. Is it what is happening? It is not. Lakini kwa sababu gavana anatumia nguvu yake ya kuswap, ati huyu mtu anaweza pelekwa pale, huyu mwingine anaweza pelekwa pale, hata kama unasimamia gitaa unaweza usimamia ndawa. It's not workable. We will need tukikaakaa hii sheria ibadilishwe. Kwa sababu sisi MCA tulikuwa tunafikiria tuko na nguvu ya kufuta gavana. Tulikuwa tunafikiria tuko na nguvu ya kufuta CEC, but we can only recommend afutwe, na gavana nje akikataa tunaanza kukimbizana. Unasikia oh, MCAs walienda kupigana na gavana, hawafanyi kazi, au wengine wanaadvisiwa na gavana mwenyewe waenda kotini, akienda kotini amerudishwa tena. Sasa tunafanya kazi gani hapa? Surely we need to change this law, tuwe tuko na nguvu tukirecommend huyu fulani fulani aende, Senate naye ikirecommend fulani fulani aende, anaenda, because hii mambo ingine iko hapa ni mambo ya siasa. Wewe gavana umewekwa hapa kisiasa, umechaguliwa na watu. Kwa hivyo kama umechaguliwa na watu, kubali wale wamekuchagua wakisema uende, uende. Tumefanya head counting, brother, head counting ya health, tukitaka kujua ni nini hasa inakula health. Tukaenda round Embu zote, wengine tukadispatch wakaenda Runyenjes, wengine wakaenda Mbeere South, wengine wakaenda Mbeere North. Tukahesabu wafanyikazi wote, tukapata ghost workers wengi sana, ghost workers wengi sana. Wakati tulisema hawa ni ghost workers na hawafai kuwa wanalipwa, gavana alikataa alisema hata sign hiyo budget. Ilitubidi sisi tena turudishe hiyo pesa. Sasa tutafanya nini? Na sisi hatuna pesa yetu, sisi hatuna CDF kama MP. Ati tutasema sasa wewe ukikataa umekataa. Sisi hatuna kitu. Ni kama hivi yule shetani inasemekananga hana kitu chake, ni kuomba yote hana kitu chake. Ni kuiba anaibanga. MCA anakaa namna hiyo. That is why even MCAs walikuwa wamesema watapitisha hii BBI ndio wapate kitu kwa ward. Saa hii hatuna kitu, kila kitu iko kwa governor. Hata ukipitisha nini, yeye ndiye anaweka pesa. Kwa hivyo akikuangalia wewe mnapigana na yeye, kwako hakuna kitu itafanywa. So how do we move? Kwa hivyo wakati alisema hawa watu tunataka hii pesa, hawa watu warudishwe, sisi tulirudisha hiyo pesa. Tutashinda kotini na miaka inaisha. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Embu County, hii miezi imeisha, imebaki hapa. Hii miezi imebaki. Sio vizuri, sio rahisi kurekebisha. Sio rahisi kurekebisha kama gavana amekuwa mtu wa Nairobi na wawasiliani na yule mtu ameweka kwa docket ya health. Akipiga simu achukui, wataenda watafanya namna gani? Na hii kiti ya governor, ya Council of Governors, kuwa chairman wa Council of Governors, hatujaona matunda yoyote. Hakuna kitu imeongezea ati tunaweza sema sasa gavana wetu amekuwa chairman ati sasa tutakuwa tukipata hii. Hakuna kitu, ni jina tu, na sasa hata ndio tumeumia zaidi.